Tukio hilo limetokea baada ya dakika chache mvua kuanza kunyesha na kuikuta familia hiyo ikiwa imejikinga kutonyeshewa kwenye kijumba kidogo kilichopo chini ya mwembe na kupata madhara hayo.
Walipokuwa kule shambani walikuwa wanalima, lakini baada ya mvua kuanza kunyesha walikaa kwenye kijumba kidogo. Kwa hiyo na pale kwenye nyumba ile ndogo pana mwembe ambao majani yake ni makavu. Kwa hiyo radi ilipopiga,
Nilikuwa mjane watoto wangu. Ndo saa ngapi? Saa 7 ndo kamvua kaanzaanza. Sasa nilikuwa nimelala nimekaa, nikaona tu nimeshajirusha kwa kule. Watoto wakaanza kulia, mama amekufa, mama amekufa. Sasa sijui. Ndio wakaanza kuchukua maji wakaanza kunimwagia. Wakaanza kunimwagia wanimwagia kwa muda mrefu sana. Nikampa kunimwagia maji akanimalizia. Ndio pale shingo ilikuwa imeshakaza kabisa, nashindwa hata kuinuka, nitaka kuinuka naanguka. Ndio povu ikaanza kutoka mdomoni, natoka mdomoni. Ndio watoto wakawa wamemkimbilia nani, kuna jirani yangu kwa shambani wakawa wamemkimbilia. Ndio akaenda kuwaita na watu wengine, wakajaa wengi. Ndio akasema ngoja tunani tumkimbize hospitali. Ndio wakawa wamekimbiza huko. Sasa mengine siwezi kuelezea, maana fahamu ilikuwa imeshaisha, maana nilizimia kabisa. Tuko na mtoto wangu.
Saizi unaendelea?
Sasa kifua ndio kimebaki kinanisumbua sana na kichefuchefu.
Pole.
Kinauma. Asante.
Na pale walipokuwa wamekaa walikuwa wamekaa kama watu watano hivi, lakini iliwapiga watu wawili tu, wale wengine walibaki.
Mama wa familia hiyo ambaye alipoteza fahamu na kuzinduka baada ya muda, akizungumza na EATV amesema alipoteza fahamu na alipozinduka alijikuta anaugulia maumivu huku watoto wake wakijaribu kumnusuru kwa kummwagia maji.
Nikaona tu nimeshajirusha kwa kule. Watoto wakaanza kulia, mama amekufa, mama amekufa. Sasa sijui. Ndio wakaanza kuchukua maji wakaanza kunimwagia. Wakaanza kunimwagia wanimwagia kwa muda mrefu sana. Nikampa kunimwagia maji akanimalizia. Ndio pale shingo ilikuwa imeshakaza kabisa, nashindwa hata kuinuka, nitaka kuinuka naanguka. Ndio povu ikaanza kutoka mdomoni, natoka mdomoni. Ndio watoto wakawa wamemkimbilia nani, kuna jirani yangu kwa shambani wakawa wamemkimbilia. Ndio akaenda kuwaita na watu wengine, wakajaa wengi. Ndio akasema ngoja tunani tumkimbize hospitali. Ndio wakawa wamekimbiza huko. Sasa mengine siwezi kuelezea, maana fahamu ilikuwa imeshaisha, maana nilizimia kabisa.
Na mtoto aliyejeruhiwa huku akishuhudia mwanzo mwisho wa tukio hilo amesema mara tu radi lilipopiga walijua kabisa dada yao Kulwa John amepoteza maisha kwa sababu mapigo ya moyo yalikuwa hayadundi, huku mama yao alipozinduka akaanza kulia kwa kusema anakufa.
Tulikuwa shambani tumekaa tukiwa kuna kilindio tumekaa, mvua ikaanza kunyesha. Kwa hiyo mama akawa amekaa pale anapika, mara tumekaa, mara radi ikaja, kwa hiyo tukaanza kuona weusi usoni, ndio tukaanza tukakaa. Mimi radi ikanipiga kwenye mguu, mguu ukawa mzito, ukawa na ganzi, hata kutembea. Ndio mama akaanguka na Kulwa akaanguka pembeni, kila mtu akaanguka peke yake. Haya, tukaanza kumwamsha mama, tunamwamsha amke sasa, ndo akaamka. Tukaanza kumwambia mama, ufanyaje? Tukaanza kumpa maji, akasema msinipe maji mtanimalizia. Tukasema haya, kaa hapo mama, na wanangu mimi nakufa. Yaani yeye alikuwa yeye haongei, tunamtikisa na kumtikisa, atikisiki, moyo udundi, hata ahemi. Nikaambia mama, Kulwa ameshakufa. Mama akawa anaongea tu, haongei vizuri.
Msemaji wa hospitali amethibitisha kupokea wahanga hao ambao wawili wanaendelea kupatiwa matibabu huku mmoja amefariki na mwili wake umehifadhiwa.
Tumepokea wagonjwa wawili wakitokea halmashauri ya Nsimbo, kijiji cha Sinde, ambayo inasemekana wamepigwa na radi, na mmoja ni mwanamke mwenye umri wa miaka 39 na mwingine ni mtoto wa umri wa miaka 15, na mtoto ameletwa akiwa tayari ameshafariki na daktari amethibitisha kifo chake na mwili umehifadhiwa mochwari. Ila mama ameletwa, huyo mwanamke mwenye umri wa miaka 39 ameletwa akiwa na hali mbaya, ila ameshapatiwa matibabu na sasa anaendelea vizuri na matibabu.
Kutoka hapa hospitali ya rufaa Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.